Ladies and gentlemen, karibuni tena kwenye kipindi chenu pendwa. Mwongoza kipindi ni mimi yule yule mama yenu, Mama JJ. Kipindi chenu pendwa kiliweza kupata nafasi ya kukutana na wafanya biashara wadogo wadogo ambao wameweza kuinuka kwa mitaji yao midogo midogo na kuendesha biashara zao. Pamoja na changamoto ya mitaji yao midogo midogo walionayo, wameweza kuinuka na kuendesha biashara zao na kuweza kumiliki au naweza nikasema pamoja na changamoto walizonazo na mitaji midogo wameweza kuinuka na kumiliki.
Jina naitwa Anet Nyagawa, ni mkazi wa Semtema B, ni mjasiriamali mdogo mdogo, nauza mboga mboga na matunda. Nimeamua kufanya biashara ya mali mbichi kwa maana ya mboga mboga na matunda kwa sababu nimeona watu wengi ni wahitaji, walio wengi ni wahitaji wengi, yani wateja wengi wapo kwenye mahitaji kama mboga mboga, mtu hawezi kukosa kwa siku. Kwa hiyo lazima aitumie mboga ya majani, lazima atumie matunda. Kwa hiyo kiafya nimeona ni bora, ni biashara nzuri ambayo mtu kila siku atakuwa anahitaji. Changamoto kwa kweli kwenye kazi ni pale ambapo unakuta ni kiangazi, labda mzigo unakuta haupatikani. Kwa hiyo unakuta utendaji, watu wanakuwa wanahitaji mzigo, alafu mimi nakuwa sina mzigo mezani. Changamoto yake ni niseme miundombinu, kwamba serikali kwa mfano iwasaidie wakulima namna ya kuboresha miundombinu ambao wanaweza wakatengeneza mifereji ya maji, vyanzo vya maji watengeneze ili wakulima wapate waendelee kulima mboga mboga, na sisi kama wachuuzi iwe rahisi namna ya kupata mzigo na kuja nao sokoni kwa ajili ya kuendelea na kazi na wananchi wapate kupata mahitaji yao. Kwa kweli nawashauri wakina mama, hata kina baba, anaweza kafanya biashara ninayofanya mimi ikamlipa zaidi ya duka, zaidi ya biashara nyingine. Hela hizi ndogo ndogo ndo hela ambazo zinaweza zikatusapoti kufika malengo makubwa. Kwa hiyo hela ndogo ni asidharau, ni fursa kwake kwamba anaweza akaanza na mtaji wa 2,000 tu au 5,000 tu, lakini hiyo 5,000 ikamzalishia akasomesha watoto, akafanya vitu vikubwa zaidi. Lakini kama atakuwa analizika tu kubaki nyumbani, kiukweli maisha ya kukaa nyumbani bila kazi ni magumu. Bora kuokota hata 200 200 hizi unashangaa una uwezo mkubwa na zinakutambulisha kwenye jamii kwamba kumbe wewe una kitu cha kufanya na unaweza kusaidia jamii.
Ya, mi kwa jina naitwa Felix Kakingo, kwa jina maarufu kama Chinga Boy. Niko hapa Semtema nafanya biashara zangu za uchinga hizi na maisha yanaenda. Niliipenda tu kwa sababu kuna jamaa mmoja alikuwa anaifanya, basi kwa ule mfumo jinsi alivyokuwa anaifanya na nini, nilivyoona faida yake kidogo inamlipa na nini, na mimi nikavutiwa hivyo, ndo nikaianzisha. Wanawake, kwa sababu tuna vyombo vya majumbani, kina mama, wanawake wa, nani, mabinti nini, wanakuja kutuungisha ungisha na vieleni eleni hivyo ni vya nani, wapenzi, asilimia kubwa ni mabinti, umeona eh? Mafuta mafuta haya nini, basi hao ndo wadau wakubwa sana kwenye biashara yetu. Ni yeye tu, kwa sababu biashara sio mpaka uwe na mtaji mkubwa. Unaweza ukaanza na mtaji mdogo, lakini vile unavyojitambua na lengo lako nini kwenye biashara, unaweza ukaishi kwa kujibana bana ili kukuza mtaji nini kidogo, mtaji unakuwa fresh. Changamoto zipo. Changamoto mfano ni kwamba sema inabidi uwe makini hasa kwenye kuibia, wateja wakiwa wengi wanakuibia, umeona eh? Lakini pia changamoto inayokujaga ni mfano, asilimia kubwa sisi hapa wanachuo Wanatubusti sana kibiashara. Kwa hiyo chuo kikifunga ile mwezi wa ngapi, wa saba ule, si wanachuo akienda kwao, mauzo yanashuka sana, yanashuka sana, yani kiwango kile ambacho unauza akiwepo na chuo tofauti na wakitoka. Hiyo ni changamoto kubwa kwetu kwenye biashara kwenye eneo hili. Uthubutu tu kwa mtu. Alafu ishu ya mtaji ni kwamba sio mpaka mtu awe na mtaji mkubwa. Mtaji inabidi awe nao, hata kama mtaji ni mdogo, ni yeye kama yeye anajitambua kwa lipi, yani kwamba hii biashara kweli natamani ipanuke, lakini mtaji wangu ni mdogo. Kile kile alichonacho kidogo anaweza akakifanya mpaka kikakuwa kikawa kikubwa. Cha kwanza ajiepushe na matumizi makubwa, si ndio? Mtu ana mtaji mdogo, labda ameuza 10,000 akatumia 9,000, huyu hawezi kunani, inabidi atumie kidogo angalau kwa kujibanabana, labda hapo atajitanua, labda mtaji umeshakuwa hapo ndo atajitanua kwamba hata matumizi ni kila shilingi ngapi kwa siku kiasi. Kwa hiyo mtaji mdogo unatosha kuanzisha kitu.
Hata wewe unatamani sana kuinuka, lakini unayo nafasi ya kuweza kuanza kidogo kidogo na mtaji ulionao na ukaweza kufikia yale malengo ya kumiliki, au unaweza ukasimama sehemu ambayo tunaoiita inuka umiliki. Kwa hiyo ukainuka na kumiliki kwa ukubwa zaidi. Napenda niishie hapa kwa leo. Usisahau kusubscribe, kucomment na kushare. Vile vile tunakaribisha maoni. Drop your comment there. Maoni yako, maswali yote yanakaribishwa, na tukipata muda tunaweza kuwajibu zaidi. Karibuni sana and have a lovely weekend. Bye.